Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amewakumbusha watendaji wa mahakama na wadau wake wote umuhimu wa kuzingatia maadili katika utoaji wa haki kwa wananchi. Ametoa tamko hilo katika kilele cha maadhimisho ya Wiki ya Sheria, hafla iliyofanyika Mahakama ya Mkoa Mjini Magharibi Mazizini, Wilaya Mjini, Mkoa wa Mjini Magharibi.
Napenda nitumie fursa hii kuikumbusha mahakama na wadau wake wote kuhusu umuhimu wa kuzingatia maadili katika utoaji wa haki. Serikali imekuwa ikisisitiza umuhimu wa maadili kwa watumishi wa umma, na kwa upande wa mahakama suala la maadili lina uzito wa aina yake. Tunapaswa tutambue kuwa miongoni mwa mambo yanayodhoofisha misingi ya utawala wa sheria ni kuwepo kwa vitendo vya rushwa, uzembe, kukosa uwajibikaji na ukiukwaji wa maadili. Naamini kuwa wengi wenu mnajitahidi kulizingatia swala hili, lakini kutokana na umuhimu wake nimeona ni vyema kutumia hadhara hii kwa lengo la kuzidi kusisitiza na kukumbushana. Serikali inaelewa kwamba utekelezaji wa sheria kwa uadilifu na kuwepo kwa mifumo imara ya upatikanaji wa haki ni misingi muhimu katika kujenga na kukuza imani ya wananchi kwa serikali yao, kuleta amani na utulivu katika nchi, pamoja na kuchochea mafanikio ya kiuchumi na kijamii. Ni dhahiri kuwa ustawi bora wa jamii kwa kiasi kikubwa kutategemea kuwepo kwa misingi imara ya kuheshimu haki za binadamu, utawala wa sheria, uhuru wa mahakama na uwepo wa sheria na mifumo madhubuti inayorahisisha upatikanaji wa haki hizo kwa usawa na kwa wakati.
Akizungumza katika hafla hiyo, Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamis Ramadhani Abdullah Shaabani ameishukuru serikali kwa uimarishaji na ujenzi wa miundombinu ya mahakama nchi nzima, kwani kwa kiasi kikubwa imekuwa kichocheo muhimu kwa maboresho ya utendaji wa mahakama na ufanisi katika upatikanaji wa haki kwa wananchi.
Hii ni katika kuimarisha misingi ya haki na utawala wa sheria hapa Zanzibar, pamoja na kujengea uwezo mkubwa wa taasisi hizi za sheria ziweze kutekeleza wajibu wake na kutenda haki kwa ufanisi zaidi kwa kiwango cha juu. Lakini la pili ni mwaka ambao tumeingia, mwaka huu wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Kwa tumekuja na kauli mbiu hii ya siku ya sheria kwa madhumuni ya kuwataka wananchi, taasisi, vyama vya siasa na watu binafsi wote kuheshimu sheria na kujua kwamba mahakama ndiyo kimbilio lao wanapokumbwa au wanapokutana na migogoro ya aina yoyote.
Maadhimisho hayo yaliambatana na uzinduzi wa mwongozo wa urejeshaji wa mali kwa makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, uzinduzi wa mwongozo wa utoaji wa adhabu wa mwaka 2025 na kukabidhi ripoti ya utendaji kazi wa mahakama ya mwaka 2024. Madina Omar, ASAM Online TV.